Biashara ya kushuka mbele za watu, acha. Biashara ya kulia mbele za mtu, acha. Bwana asifiwe. Biashara ya kulia mbele za nani? Za mtu, acha. Lia mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Biashara ya kulia mbele za mtu eti kwa sababu una uhitaji fulani, acha. Kabla hujaenda kulia kwa huyo mtu, lia na Mungu kwanza. Ng'ang'ania kwa Mungu kwanza, yeye hatakuacha. Machozi ya mwenye haki huwa hayaanguki bure, na usimsababishe mtu akaangusha chozi kwa sababu yako. Pana. Bwana Yesu asifiwe sana. Chozi la mwenye haki linapodondoka, Yesu Kristo lazima asimame. Asimame Yesu, kwamba ili chozi kwa nini limeanguka? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe, ili uweze kufanikiwa sana, kubali kupiga magoti kwa Mungu. Kubali kushuka kwa Mungu ili uone mambo mbele yakitokea. Kubali. Lakini kama utakataa kupiga mbele za Mungu, basi utapiga kwa adui zako, utapiga kwa nani? Kama utakataa kulia kwa Mungu, basi utalia kwa jamaa zako. Na unapolia wengine sasa, we bana, nyamaza tu. Nyamaza tu. Ukitoka sasa, jamaa mpaka alikuwa analia bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani jamaa yani ametingwa mpaka alikuwa analia mbele yangu. Lakini wakati unalia wewe, yeye alikuwa anasema, wewe bana, acha bana, nyamaza tu, nyamaza tu. Bwana asifiwe sana. Sisi tutalia mbele za nani jamani? Za Mungu. Na hapa ndio sehemu yetu ya kulia. Hapa ndio sehemu yetu ya kufanyaje? Kulia. Hapa kanisani lia tu, piga makelele tu. Sasa mtu mwingine anaomba akiona vimachozi vimetoka anafuta haraka kweli. Hey, wataniona. Wakikuona sawa tu. Bwana asifiwe sana. Wewe uko mbele za baba yako, unaogopa nini? Uko mbele za Mungu wako, unalia nini? Uko mbele za nani? Una wasiwasi gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mtu atakuwepo kanisani hapa, yeye kazi yake ya kuangalia nani anatoa machozi zaidi na nani hatoi. Utakuwa na matatizo.